Wananchi wenzangu, tunajifunza nini sasa kwenye haya mashule? Ni lazima kuna kitu tutajifunza katika hili. Lazima tuwe na kamati ya usalama kwenye shule. Watoto wetu wote wanaosoma shuleni sio wote wazuri. Amekuja kusoma shule, kumbe ana mambo yake tofauti. Mimi nimeshuhudia kule Kibiti, mtoto anaacha shule unamkuta yuko msituni anahangaika na bunduki, tena AK47. Narudia, ameacha shule form 2, form 3, amekwenda msituni na AK47, silaha ya kivita, na wazazi wake wanashangilia kwamba kuna siku akifa atakwenda kula kuku mbinguni. Sijui kama anamjenga huyo mtoto au anamharibia maisha yake. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake shuleni ni lazima swala la usalama wa shule ni la msingi sana. Kamati zile zifanye kazi vizuri, kamati za usalama ndani ya shule. Tupeleleze wale watoto wote wanaosoma pale ni safi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima walinzi wetu tuwe na walinzi imara wa kuhakikisha watoto wanapokuwa darasani, watoto wanapokuwa wamelala, kuna ulinzi imara. Sasa kusipokuwa na ulinzi imara, akitokea mtu ovyo ovyo akafanya mabaya, utawajibika. Ndugu zangu, mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Hapo serikali haina mchezo na mtu. Narudia, hatuna mchezo na mtu ambaye kwa uzembe wake anasababisha Watanzania na hasa watoto wadogo kukatisha maisha yao na ndoto zao. Kwa hiyo niwaombe sana wenye shule, usalama kwanza. Mambo ya kwamba atapata division 1, division 2, division 3 sawa, lakini usalama wale watoto itakuwa haina maana kama watoto hao wewe unang'ang'ania division 1, 2 wakati usalama wa watoto unakuwa haupo.